Shalom, mwana wa Mungu aliye hai. Tumepata nafasi nyingine nzuri kabisa kuendelea na maarifa ya kimungu katika chaneli yetu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo imempendeza Mungu tutazame misingi ya kukuza uchumi wako. Misingi ya kukuza uchumi wako. Kama kuna mahali unaweza kaandika, basi itapendeza sana kwa ajili ya kuendelea kujifunza hata wakati wa baadaye. Tunajua kwamba unataka uwe na uchumi mzuri. Hilo linafahamika. Na hii ni kwa kila mwanadamu, yani mwanadamu yoyote yule, bila kujali mahali alipo, awe anafanya kazi, awe hafanyi kazi. Sasa kuanzia leo na siku kadhaa ambazo zitafuata, tutajitahidi kukushirikisha misingi kadhaa iliyopo katika Biblia ambayo tunaamini itakusaidia kabisa uwe na uchumi mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na msingi wa kwanza ambao tutausimamia, hakikisha unabadilika unavyoamini juu ya uchumi na utabadilika unavyosema juu ya uchumi, inategemea na nini unaamini. Tunaamini ya kwamba mtu akibadilika anavyoamini, atabadilika pia anavyosema, na hali yake pia ya maisha itabadilika vivyo hivyo. Jambo hili tunalipata tunaposoma kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafsiri nyingine ya huu mstari inasema kwamba maana awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia kuna tafsiri nyingine ya mstari huu inasema kwamba maana aaminivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mstari huu pia unataka tujue kwamba maisha ya mtu alivyo ni matokeo ya awazavyo au aaminivyo au anavyofikiri, mindset yake ikoje nafsini mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulivyo kimaisha kwa nje ni matokeo ya msimamo wako wa kimawazo ndani yako. Kwa ulivyo kiuchumi ni matokeo ya msimamo wako kimawazo, yani kwenye mindset yako ambayo unayo ndani yako juu ya uchumi. Nataka nikufahamishe kuhusiana na swala la wapelelezi kwenye Biblia. Wapelelezi 10 walileta habari mbaya walipotoka kuipeleleza Kanaani, kwa vile walivyoamini mioyoni mwao ya kuwa kuna majitu walioyakuta Kanaani. Na hayo ndo yalikuwa kikwazo na pingamizi kwao. Wapelelezi wawili, namzungumzia Yoshua pamoja na Caleb, waliona hayo majitu, lakini moyoni mwao waliamini tofauti kabisa. Hawakuyaona majitu kama kikwazo, bali waliyaona kama fursa kwao ya kutatua tatizo hilo ili waweze kula. Unaweza ukasoma hii habari katika kitabu cha Hesabu 13:32 na 33, lakini pia Hesabu 14 mstari wa 9 na mstari wa 28. Matokeo ya tofauti hizi, kuwaza na kuamini, kuliamua hatma ya baadaye ya uchumi wa maisha yao. Wapelelezi 10 waliishia kulalamika na kushindwa kabisa kwenda Kanaani, lakini pia wale wawili ambaye ni Yoshua pamoja na Caleb, wao waliweza kwenda Kanaani na wakawa na maisha mazuri kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatazama misingi ya kukuza uchumi wako, na hii ni kibibilia kabisa. Na wazo ambalo linatufikirisha siku ya leo ni kwamba usiyaone matatizo ya uchumi yanayokuzunguka kama kikwazo, bali yaone kama fursa ya kuyatatua ili iwe njia mojawapo ya kuongeza kipato chako. Kumbuka kwamba wanaolalamika wanapoona matatizo wanajipofusha fikra zao, wasione kabisa fursa za kimaendeleo katika matatizo yao. Na huo ulikuwa ni msingi wa kwanza wa kutazama, msingi wa kukuza uchumi wako, na hii ni kibibilia kabisa. Ukifuata misingi hii, Mungu anakwenda kukuwezesha, Mungu anakwenda kukufanikisha na kukupa ushindi katika kila changamoto ambayo unaiona imekuzunguka. Msingi wa pili unaoweza kukusaidia kufanya uchumi wako uwe mzuri ni kuongeza maarifa kuhusu sekta uliyoamua kupata kipato chako. Bwana Yesu apewe sifa. Sekta ipi unaona inakufaa wewe kupatia kipato chako humo? Au kwa sasa unapata kipato chako kutoka katika area ipi ama engo ipi ya maisha yako? Maarifa ulionayo juu ya sekta hiyo yanakuwezesha kuwa na kiwango gani kupata kipato chako. Kumbuka ya kwamba Mungu anasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno hili wanaangamizwa linataka tujue ya kwamba wanashindwa au wanazidiwa na wapinzani wao. Na maarifa ni zaidi ya elimu, inabidi ufahamu hili. Kuna maarifa ya kumjua Mungu, lakini pia kuna maarifa yanayokusaidia kuweka kwenye matendo kile unachokijua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuweka kwenye matendo unachokijua ndiko kinakokupa mafanikio. Na ndio maana tunaambiwa imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake na haizai matunda. Lakini pia kuna maarifa yanayoendana na kukupa maelekezo ya kufanya, kufuata na muda pamoja na mazingira yaliyopo na yale yanayokuja pia. Kwa mfano, ikiwa umeamua kupata kipato chako kutoka kwenye biashara, hakikisha unaongeza maarifa katika eneo hilo na utafanikiwa kabisa. Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Mathayo 6:33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa Kutokana na maneno hayo ya Yesu Kristo mwenyewe, tunapata msingi wa tatu ambao ukiuelewa na ukiutumia vizuri utaweza ukawa na uchumi mzuri sana. Na msingi huo ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mnayoyatafuta katika uchumi mtapewa na kuzidishiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:24 mpaka 34 utaona ya kwamba Yesu alipokuwa anasema na hayo mtazidishiwa, yani hayo yote mtazidishiwa, alikuwa na maana ya mavazi, alikuwa na maana ya chakula, mahali pa kulala na vitu vingine kama hivyo. Kwa tafsiri ambayo ni laini kabisa na nyepesi ya Mathayo 6:24 mpaka 34 ni kwamba Yesu Kristo alitaka watu wake tujue ya kwamba mfumo wetu wa maisha na matokeo ya kuishi kwetu kunaonyesha ya kuwa kuna kitu ambacho mioyo yetu inakitafuta, na inaonyesha kuwa mipangilio ya vipaumbele vya maisha yetu kuna kitu tunachokitafuta tena baada ya kuona ya kwamba tumekipoteza. Kwa hiyo kwa kufundisha alichokifundisha kwenye Mathayo 6:24, Yesu Kristo anasema na mioyo ya watu ya kwamba mpangilio wa vipaumbele vyetu, yani priorities, vinavyosukuma utafutaji wenu wa maisha umekosewa. Mlitakiwa mtafute kwanza ufalme wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini maana ya pili kwenye huu mstari wa Mathayo 6:24 anamaanisha kwamba mnachokitafuta sicho chenyewe ambacho mioyo yenu ilikipoteza katika maisha. Kwa hiyo mioyo yenu inabaki kusumbukia, yani inakuwa na worries. Kwa hiyo mioyo yenu inabaki kusumbukia maisha haya kwa kuwa haipati kile ambacho hasa ndicho inachokitafuta. Jambo la tatu ambalo linapatikana katika huu mstari wa Mathayo ni kwamba kwa kuwa vipaumbele vya maisha yenu havijalenga kupata hasa kile mnachotakiwa kukipata, mioyo yenu bado inadai kuendelea kuhangaika kutafuta hata baada ya ninyi kupata kile mlichofikiri kitaridhisha mioyo yenu baada ya kukipata, na kumbe si chenyewe. Lakini jambo la nne, matokeo ya mipangilio ya vipaumbele vya utafutaji wenu ni kuwa na maisha ya kitumwa na ya kujisumbua na ya mahangaiko pia yaliyojaa hofu na kesho itakuwaje. Jambo la tano linalopatikana kwenye huu mstari wa kitabu cha Mathayo, mnatafuta maisha kwa kuwa mnadhani mlipoteza maisha, wakati hamkupoteza maisha, bali mlipoteza ufalme wa Mungu ambao ndani yake kuna maisha mnayoyatafuta. Natamani mtu anielewe hichi ninachokizungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ikiwa unatafuta maisha mazuri, nataka nikushauri jambo kama Yesu alivyosema, usitafute maisha mazuri, bali tafuta kwanza ufalme wa Mungu, utapata unayoyatafuta. Natumaini utaendelea kujifunza zaidi. Ni kama utakuwa na homework yako ya kutafuta katika Biblia ufalme wa Mungu ni mfumo gani wa maisha yenye mpangilio ya vipaumbele vya namna gani pia. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni siri za Biblia na haya ni maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kwa ufupi na kwa uchache sana leo tumepata nafasi ya kujifunza baadhi ya misingi ya kukuza uchumi wako. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu iwe na manufaa kwa maisha yako ya kiroho na kukuza imani yako. Tukutane katika somo linalofuata. Shalom.